Guys, guys, guys. Ha, Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Leo nipo hapa US Citizenship and Immigration Service. Ipo South Carolina. Mimi naishi Georgia. Unajua mimi ni mwanajeshi, naishi Fort Stewart, Georgia. Leo nimekuja hapa kwa lengo moja. Leo nimekuja hapa kwa ajili ya test yangu ya uraia, kuwa raia rasmi, kuwa raia wa US citizen. I'm so excited guys. I'm so excited. I'm super excited. So utavyoona mazingira hapa. Kuna magari kibao. I'm so excited guys. Yaani hapa nimejiandaa, sijajiandaa vizuri wenyewe, sijajua kama test nitafaulu au nitafeli. Ila I believe nitafaulu test kwa sababu test sidhani kama itakuwa ngumu. Ni maswali ambayo ya civics ya kawaida, civics ya Kimarekani, rais wa kwanza, sijui nani ameandika constitution, sijui vitu kama hivyo, uhuru umepatikana mwaka gani, vitu kama hivyo. Oh, rais sasa hivi wa United States of America. I think it will go easy, but na hofu na hapa paka tumbo linaniuma na hisi nataka kwenda chooni. Nataka niende msalani kusema kweli. Angalia nilivyovaa, nimevaa normal tu. Sijataka kuvaa buti, nimevaa tu sandals. Nimevaa suruali yangu ya kawaida, shati ya kawaida na kama kijaketi fulani hivi ambacho kama kina normal, normal, normal. Sijajipigilia kama naenda sijui kuomba kazi, sijui Ikulu, a a. Kawaida tu. Nimevaa zangu kawaida tu, kawaida tu. Kama kisuti fulani hivi. Oh, acha kuja hapa na gari yangu hapa. Kwa hiyo test yangu itakuwa ni saa 4 na dakika 40 na ngapi sijui. Saa 4 na dakika 40 na ndio itakuwa test yangu. Nahisi 45 ndio inakuwa test yangu. Lakini for now nipo hapa na chill, nitakuwa nasubiri. Yeah, niombee Mungu ndugu yangu. Ni raia wa Marekani rasmi. Kusema kweli, hii safari imekuwa kama masiara kusema kweli. Mwaka jana nimeingia Marekani 2023 mwezi wa 6. Sasa hivi na mwaka mmoja tangu nipo Marekani, mwaka mmoja na miezi kadhaa. Huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa 11. Kwa hiyo kama mwaka mmoja na mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, 11. Kama mwaka mmoja na miezi mitano nipo Marekani. Nimefanya vitu vingi ndani ya muda mfupi, namshukuru Mungu mpaka mimi mwenyewe najishangaa. Nimeingia jeshini, nimepata experience ya kazi, nimefanya kazi fast food Marekani. Leo hii tunazungumzia masuala ya kuwa raia wa Marekani kusema kweli. Yeah, God has been good for me man. Kikumbuka siku nilopambania, napambania kupata visa, leo hii nakuwa naenda kuwa raia wa Marekani rasmi. Masuala ya kugombania visa, masuala sijui ya visa, sijui hayo nitakuwa nasikia tu kwa story kwa watu wengine. Mimi nikitoka Marekani narudi Marekani muda naotaka. It's like home, so it's like second home. Yeah, nafurahi lakini at the same time I'm a little bit nervous man. I'm a little bit nervous kwa sababu ni kitu kikubwa. Unajua tumezaliwa Tanzania, tumekuwa Tanzania, kila kitu tunajua Tanzania. Leo hii unabadilisha status, unakuwa sio Mtanzania tena, unaenda kuwa raia wa nchi nyingine ambao sijawahi hata kufikiria kama ningekuwa raia wa nchi. But things happen in life na unatakiwa uroll navyo, umeona? Sababu Mungu sometimes anaweza akakuwa amekujalia umezaliwa sehemu fulani, lakini haimaanishi kwamba wewe utakuwa na utakufa hiyo sehemu. Umeona? Sometimes maisha yanatokezea, una move, umeona? Ndio maana unakuta ukiangalia historia zetu kabisa, mababu na mababu zetu, unakuta pengine hata sio wa Tanzania, pengine nao walitokea labda Kongo huko, au walitokea labda Kenya, au walitokezea labda, lakini wamekuja, maisha yana move na watu wana move, umeona? Pengine watoto wangu na mimi watakuja kuwa sijajua, watoto wangu pengine wanazaliwa Marekani, watakumbuka Tanzania, lakini wajukuu zangu. Kwa hiyo maisha yanakuwa yanabadilika hivyo taratibu, unaona? Kwa hiyo na all because of we are chasing our dreams, we are chasing money. Na sometimes unapo chase dreams zako unashangaa unasukumwa sehemu ambazo hukujawahi kutarajia kama ungeenda. Yeah, I'm so excited, but I'm so nervous at the same time, man. I'm so nervous. I don't know why. I'm so nervous. I'm so excited, but I'm so excited. Na furaha sana, na furaha sana. Yeah. Wacha guys, tuende ndani hapo tukaangalie wana nini, maana appointment yangu ni saa 4 lakini sasa hivi saa 3 dakika 40.
Acha niingie hapo na appointment letter hiyo unatakiwa uje nayo, unatumiwa kwenye email na wanakutumia kwenye mailbox. So ukiwa uingie hapo ndani.
Yep, everything goes in this bag. All right, come around. There we go. We're gonna get there sooner.
Alright guys, nimemalizana hapo na USCIS. Sasa hivi naangalia mpango wa kutafuta restaurant hapa ya karibu nikale kabla sijaanza kuendesha kurudi nyumbani. Yep. Lakini oh, so mambo sijamaliza, nabidi nitarudi tena hapa. Kwangu mimi sioni shida kurudi hapa kwa sababu ni mbali kusema kweli, Georgia kutoka Georgia, sababu hii ni state nyingine. Nimetoka Georgia, hii ni state ya South Carolina, ni state mbili tofauti. Na kuendesha kutoka Georgia mpaka hapa ni masaa 2 na dakika 30. Umeona, masaa 2 na dakika 30 kuendesha. Na sioni shida kurudi hapo kwa sababu mara nyingi vitu kama hivi, uzuri wa kazi kama yangu ya jeshi, vitu kama hivi hawawezi kukuzuia ubaki kufanya kazi. Kwa hiyo unapata kama siku ya free ambayo hauingii kazini, unakuja kama unatembea, unatalii, unakuja state nyingine, unafanya kilichokuleta, then unarudi nyumbani. Kwa hiyo kama siku hiyo labda ilikuwa wenzako wanaenda kufanya kazi, mlikuwa mnatakiwa mkafanye kazi, you are missing out. Lakini ningekuwa nafanya kazi zingine za kawaida, maana yake ningebidi nimwage bosi wangu, nakosa masaa ya kufanya kazi, maana yake shift nakosa, pesa nakosa. Lakini regardless, kazi ya jeshi uzuri wake, regardless umeingia kazini, hujaingia kazini, as long una reason maalum ya kutoingia kazini siku ya kufanya kazi, still you get paid. Yani, yeah, I love my job for that. So nitarudi tena hapa, na the reason narudi hapa kwa sababu kuna fomu ya kuonyesha kwamba mimi nipo mwanajeshi, sawa, na ID ya jeshi na kitambulisho cha jeshi na kila kitu cha jeshi na orders za jeshi, lakini kuna fomu specific ambayo ni N4, wait, inaitwa ni N426, N4-26, N4-26. Hiyo fomu natakiwa niijaze, umeona, alafu nikishaijaza ni submit kwa USCIS, then ndo nije kufanya hiyo test ya uraia. So hiyo fomu waliituma, waliniambia niitume ndani ya akaunti yangu ya USCIS account, lakini bahati mbaya waliituma katika email, katika mailbox za Fort Leonard Wood nilivyokuwa AIT. Sasa haikunifikia mimi kwa sababu gani? Wakati wanaituma hiyo fomu wananiambia hizo information, mimi nilikuwa nishaondoka Fort Leonard Wood, nipo California, sijui ndio nipo nakuja Georgia. Kwa hiyo zile address, the address that they sent those information, it was technically the right address but the wrong address. The sababu nilikuwa currently nilikuwa sipo tena Fort Leonard Wood, nilikuwa nishaondoka. Kwa hiyo nimepishana na hizo information. Kwa hiyo nimefika hapa ndo ananiambia hizo information. What? Why those information? I haven't received those information. Sijazipata hizo information. Na bahati mbaya, bahati nzuri nimepata information zingine, kitu gani cha kuja nacho hapa katika interview yangu, katika test yangu, lakini sikupata hiyo information. Akaniambia tumetuma hiyo information katika this address, and I was like, this address? That was Fort Leonard Wood. I already left there. Nilishaondoka. So anyway, nitaenda kufanya hiyo homework, nitarudi tena hapa for immigration kumalizia masuala ya nini, lakini uzuri amenirespect kwa sababu mimi ni mwanajeshi. Kwa hiyo tumefanya the rest of the stuff that was necessary for me to do, which is a test. Nimepass test yangu. Congratulations to me. Nimefaulu test yangu ya uraia. Kwa hiyo nitakiwa ufanye test. Wameniuliza maswali kadhaa, wameniuliza kama maswali 6 7. Usually ni maswali 100, lakini unatakiwa usome maswali yote 100. Lakini katika yale maswali 100, kumbe huulizwi maswali 100 katika testi moja, anakuuliza maswali machache, tena ni oral. Kama mtu anauliza ni test ya aina gani, ya kuandika au ni test ya nini? Hiyo ni test kama test unavyoenda kuomba visa, ni maswali ambayo ni oral, unaulizwa kwa mdomo.
Who's the first president of the United States? Unamtaja. Who make the federal laws? Unataja. Who mention one branch of the government? Unataja. Who was here before the European came to United States? Who was here? Who was living to United States before the Europeans came to United States? Was Native American or Red Indians, right? Unataja. Who, swali lingine liloulizwa ni nini? Yeah, nimeuliza maswali kama matano hivi, sio mengi sana. Akaniambia, "Ah, you pass your test." Kwao hakunirudisha kwa sababu sijajaza hiyo fomu na nini, kani respect kwamba ni mwanajeshi na nini, aka respect cheo changu, nini, position yangu na kazi yangu. Kwa hiyo akanifanyia kila kitu ambacho nitakiwa nifanye leo, maana angeamua kunirudisha kama sababu sina fomu sijui na nini, angenirudisha bila kufanya test, bila kufanya chochote, ingekuwa yani it will be a waste of time, wasting of time, ingekuwa ni kupoteza muda. Lakini uzuri hakunirudisha mikono tupu. Nimefanya test yangu, nimefanya kila kitu, information zote natakiwa nijaze, mimi nchi yangu, kila kitu ambacho natakiwa nifanye leo, document zote kusaini kwamba nimekubali kuwa raia wa Marekani, nakubali sasa hivi kuwa Marekani, kuipambania Marekani, everything that you need to sign, the kiapo, kila kitu nimefanya. So I'm glad for that. So nikirudi nitarudi kumalizia information zilizobakia, lakini nafurahi kurudi tena kwa sababu kama nikwambia, I will miss the working day. So kwa sababu nakuja South Carolina, nitakuwa na miss hiyo siku ya kufanya kazi, nakuja hapa. So kitu kingine bwana, jamaa alivyoniambia, kwanza huyu jamaa ni Morocco. Tumepiga story kidogo kuhusiana na masuala ya mpira. Si unajua tena Waafrika tukikutana, hata kama tumetoka mataifa tofauti au nchi tofauti tofauti, tuna share something in common. Soccer. We love soccer. African, we love soccer, man. So tumeongea kidogo masuala ya mpira, umeona, alafu pia tukapiga story, akaniambia bwana, mimi ndo Mtanzania wa kwanza, amefanya hii kazi sijui kwa muda wa miaka mingapi, miaka mingi, lakini mimi ndo Mtanzania wa kwanza amenihudumia. Hajawahi kuona Mtanzania anakuja hapa kwenye imagine wa Tanzania. Nikamuuliza, je, vipi kuhusiana na Wakenya? Akasema yeah, a lot of Kenyans come here. But nikajiuliza kiakili yangu, Watanzania tuna shida gani? Watanzania jamani, tupo wapi? Watanzania tupo nyuma sana. Natumaini hizi siku hizi video za, sisemi kama Watanzania tuondoke nchi yetu. Nikamwambia jibu nilomjibu yeye jamaa, nikamwambia pengine sababu Tanzania tuna amani, unajua nchi moja nzuri. Akaniambia yeah, a lot of people investing in Tanzania right now. And I like yeah. Na kweli ukiangalia sasa hivi kuna African America wengi wanakuja Tanzania wana invest. Sema sasa Tanzania inabidi tuweke sheria nzuri, law nzuri, sheria za uwekezaji nzuri, hivyo ndio tutakuwa nchi yetu. Na hadi wa Marekani wanajua kwamba Tanzania ni watu wengi sasa hivi wana invest katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo jamaa akaniambia da, kuna watu wengi sana wana invest Tanzania. Akanitajia hadi Zanzibar Island, anaijua kisiwa cha Zanzibar. Akaniambia kuna watu wana invest Zanzibar kule, kuna watu wana nini. Nikamwambia yes. And nikamwambia nimekuwa kule Zanzibar. I grew up in Zanzibar. So yeah, it's a good thing. Most people, they know where to invest, especially American. They when they look at to Africa, where to invest, which country to invest, they think about Tanzania, which is a beautiful thing. Lakini nashangaa Tanzania wengi hatusafiri sana, pengine wachache sana tunaosafiri. Wakenya wenzetu kwa East Africa, zungumzia West Africa, kwa East Africa wenzetu wa Kenya mnajua kupambania fursa za kuja Marekani, za kuja Ulaya na nini kutafuta maisha, lakini Watanzania kidogo tupo tunapenda nchi yetu, pengine tunapenda tumerelax na nchi zetu na nchi yetu. Kwa hiyo kaniambia mimi ndo Mtanzania pekee amenihudumia katika hii immigration hapa office, umeona? So that was it for today. Wacha niondoke mimi nikatafute na njaa hapa nikale. Nilikuwa naogopa test, lakini test imekuwa rahisi, nimefaulu. Everything is okay. Yeah, I will never accept to fail in anything, especially when it comes to test. Yeah, thank you guys for watching. Like hii video. Bye bye, mpaka muda mwingine tena.